Shuhuda.
Ushuhuda.
Natakanga kumrudishia shukurani kila wakati ninapozungumza ama kusikia wakati watu wanatoa ushuhuda.
Ushuhuda.
Haikumaliza dakika 3 ama 5, huyu kijana risasi ilimshika, so nikaona we, kumbe ni Mungu alikuwa ananitoa hapo.
Shuhudia makuu Mwenyezi Mungu amekufanyia.
Sasa namwambia hivyo akanishika koo. Hivyo ndio, yani hivyo ndio nilipoteza fahamu.
Ushuhuda.
Saratani ambayo nilikuwa nayo ilikuwa imeshatibiwa na muda ambao ni
Radio Maisha, hello.
Halo,
Habari ya asubuhi.
Sasa ndugu yangu.
Nikuite?
Leo nimepiga simu mbili zimeingia kwa haraka.
Haya, twende kazi bro. Nikuite nani?
Naitwa Hudson vile nilikwambia.
Hudson. Oh, ni yule Hudson.
Eh, naitwa Hudson.
Okay. Hudson uko wapi?
Nataka mimi natoka Vihiga County lakini kwa sasa niko Yatta.
Yatta.
Yeah.
Twende kazi bro.
Nataka nikupe ushuhuda wa nyoka.
Aya.
Kwanza nilikuwa nimesafiri kutoka Vihiga nikaelekea sehemu za Embu. Kuelekea sehemu za Embu nikawa naishi karibu na mto unaitwa Runingazi. Nikawa naandikwa kazi kwa shamba la nyanya. So usiku huo mimi nabugia pombe. Nikabugia pombe ya kutosha kitu kama saa 9 jioni, nikabugia vizuri, nikakula mhoka, nikaenda nikakaa town, nikarejea saa 8 usiku. Mimi nikalala kitandani, nikalala nikalala kitu sasa saa 10 kuelekea saa 10. Akaniambia utoe kichwa pande hii upeleke kichwa pande ile ingine, na wakati unapeleka pande ile ingine uhakikishe kwamba kando ya kitanda umelala kule mwisho kabisa, usilale na pande ingine. Nikalala nikalala, saa 12 asubuhi mapema kamka, kitu kaniambia ufungue mlango pande ile na ukaende ukafungue dirisha juu dirisha sikuwa naifunga, na ukachungulia ndani, kwenda hivi chungulia ndani pande ile kitu ilikuwa imeniambia utoe miguu lale huko na usitingike. We nikamuona nyoka kwa hicho kitanda kile kile ilikuwa nimelala. Nyoka wa ajabu. So nikaenda nikaita jirani yangu pale, nikamwita jirani akaniambia, huyu tuko na uoga kumua. Ile kitu tutafanya tuhakikishe time, alafu yeye mwenyewe ataondoka nikakwenda. Tukaisha time juu mashamba ni makubwa, hakuna majirani karibu. Akaondoka akakwenda. Kesho yake nikahama, nikaenda pia plot nyingine na kule juu, nikapata kazi nyingine tofauti ya shamba ya nyanya, nikapata kule mbali kidogo. Haya, nikawa nakuja usiku tu na kukunywa na kunywa usiku. Haya, siku hiyo ingine nikajihisi hii nyumba kuna kitu kama panya imekofia kwa hii nyumba. Amana ile kumbe ni nyoka pia, naye mwingine si mkubwa vile, alijipenyeza chini ya godoro, nikamlalia na akakufa, na akakufa.
Oh Lord. Oh Lord.
Haya, nikachana na hiyo, nikashafagia nyumba, nikahama tena hapo, nikahamia karibu na town, although huko najua niko mashamba mashamba. Haya, nikahamia kwa hiyo nyumba ingine, kuhamia kwa hiyo nyumba ingine, wakati huo mvua ukanyesha, mvua kubwa, mvua kubwa ikanyesha. Nikiwa nimelala, unajua umetoa nguo wewe unalala na boxer, hatulali na manguo. Kwa usingizi nikasikia kitu kimeniguza kama barafu. Na nikaruka kutoka kwa kitanda mpaka chini. Pa! Kuangalia hivi, nyoka. Haya, mwisho sasa nasema nishahama kule, sasa niko hapa Yatta. Nimemaliza mwezi mmoja hivi, kaenda juzi nikachune nyazi ili kwamba nitoe vitu mdomoni, naniona kapeleka mkono hivi nikachuna hako kanyazi ndio niweze kutoa vitu mdomoni. Nilipochuna hivi nikasonga kando, nikamuona nyoka.
Ananiangalia. Niende nichukue fimbo kumpiga, akaondoka. So nimekupatia ujumbe wangu kwa haraka haraka sana, kwa sababu muda nao pia naenda. Nacho nataka kukuuliza sasa, kama wewe mchungaji, kinapofanyika kwa maisha yangu kulingana na hayo yote nimekupatia nini?
Nauliza kaka,
Uliza nini?
Umempokea Kristo?
Bado.
Naomba kuomba pamoja nawe. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana,
Sema Bwana,
siku hii ya leo
siku ya leo
nimekuja kutoa shukrani.
Nimekuja kutoa shukrani.
Umeniokoa na umenihifadhi.
Umeniokoa na umenihifadhi.
Umeniepusha na njama za Ibilisi.
Umeniepusha na njama za Ibilisi.
Siku hii ya leo
Siku ya leo
ninakiri kwamba Kristo wewe ni Bwana.
Nakiri kwamba Kristo wewe ni Bwana.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Naomba ukanisamehe dhambi zangu zote.
Unifanye niwe kiumbe kipya.
Unifanye niwe kiumbe kipya.
Andika majina yangu katika kitabu cha uzima.
Andika majina yangu katika kitabu cha uzima.
Na unijaze Roho wako Mtakatifu.
Unijaze Roho wako Mtakatifu.
Kuanzia sasa mimi ni mwanao.
Kuanzia sasa mimi ni mwanao.
Naomba Bwana uwe baba yangu.
Naomba Bwana uwe baba.
Nakupa maisha yangu.
Nakupa maisha.
Asante kwa kunihifadhi mpaka leo hii.
Asante kwa kunihifadhi mpaka leo.
Tembea nami Bwana.
Tembea nami Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Amen.
My brother, Mungu anakupenda sana.
Zaidi kwa sababu vile nimekuambia mambo ya nyoka hiyo yote.
Wewe kusudia kumfuata siku zako zote za maisha.
Ndio. Ndio.
Na kila pumzi unayo iwe ni ya kumwishia Mwenyezi Mungu katika kila hali na mali.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ana mpango mwema sana katika maisha yako.
Ndio.
Tembea na Yesu. Sawa?
Ndio.
Asante sana kwa ushuhuda, eh?
Ndio, leo nimekuambia usingizi umenihepa, huwa nakusikiza sana, napenda. Hata wakati unakuja Sunday inaboreka sana, unakuja Sunday saa 12.
Unataka tuanze saa ngapi?
Ah, saa 10 kama kawaida.
My brother, umempokea Kristo katika maisha yako. Bwana amekuhifadhi tena sana. It is not in vain. Asante sana kwa kupokea Kristo katika maisha yako. Mpigieni makofi jameni. Mbinguni kuna shangwe na nderemo jameni. Tujumuike na malaika pia wanapofurahia ujio wake katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Oh yes, haleluya. Amen, amen. Umempokea Kristo. Ni mtu ambaye amelala na nyoka, si mmoja, si wawili, lakini Bwana amekuwa akimuhifadhi. Karibu katika ufalme wa Mungu. Nimebarikiwa. Wewe je?
Na huo ndio ushuhuda. Hakika.